Natamani niongee na wewe mtakatifu wa Mungu naye nisikiliza. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 15 unaweza ukajifunza namna ambavyo tatizo linaweza likawa linakusumbua ila usijue chanzo cha tatizo. Unaweza ukawa unatamani kufanikiwa, unapambana kwa ukubwa, lakini unapata kidogo. Na kwa nini unapata kidogo? Hujui chanzo, hujui sababu. Unaweza ukaona unapambana familia kuitunza iwe salama, iwe safi, iwe na thamani, ila badala ya kuwa salama na iwe ya thamani, iwe na, wajikusanye pamoja, wawe na umoja, ndipo wanasambaratika, wanapoteana. Yaani kuna mambo hayaendi sawa na wewe unatafuta chanzo, hukijui chanzo. Natamani nitumie dakika hizi chache kukufungua kidogo. Kwa sehemu inawezekana ukapata mpenyo. Sikiliza vizuri. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 15, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa 27 Yeroboamu mfalme wa Israeli, Uzia akaanza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala vizuri kabisa miaka 52 huko Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Yekolia, mkazi ama mwenyeji wa Yerusalemu. Akafanya mengi yaliyo mazuri. Sikiliza vizuri. Akafanya mengi yaliyo mazuri machoni pa Bwana. Alifanya hayo mengi mazuri kama yote aliyokuwa ameyafanya baba yake Amazia. Shida ikawa ni hapa, ila ukisikia neno ila ujue tatizo linaanzia hapo. Yaani huo ndo ulikuwa mlango wa mambo mengine, magonjwa, umaskini, kufilisika, madeni, matatizo mengine yalianzia hapo. Ila mahali pa juu, yani madhabahu za waganga wa kienyeji hakuziondoa, hakuzivunja. Mahali walipokuwa wanaenda watu siku zote miaka yote ya babake kwenda kuabudu na kutoa sadaka hapo, ikawa ndo mlango wa shetani kuingia kwenye ufalme wake. Mungu alichokifanya katika mstari unaofuata, Bwana akampiga mfalme huyo kwa ukoma. Kwa akawa ni mfalme lakini mwenye ukoma, asiye na maamuzi. Kuna mahali amewekwa kuishi huko kwa sababu hatakiwi kuchangamana na watu wengine kwa desturi za watakatifu waliokuwepo kipindi hicho. Ni mfalme lakini ana ukoma. Ni mfalme, ni jina tu la ufalme. Hana maamuzi yoyote, hana mamlaka yote, hana madaraka yote. Amewekwa kwenye nyumba ya watu wenye ukoma, ila ni mfalme. Na ndipo nataka niongee na wewe. Unaweza ukawa na sifa ya kuitwa mfanyabiashara, ila faida, maamuzi, mafanikio kama mfanyabiashara huna. Huna hicho kitu. Unaishi kama maskini wengine tu. Unaishi kama watu wengine ambao ni hoehai, jobless, hawana kazi ya kufanya. Unaweza ukawa ni mfanyakazi, ndio kila mtu anasema yule ana kazi kweli, lakini mshahara ukipata unapitiliza kwenye matatizo, kwenda kulipa madeni. Hauna maana ya kuwa mfanyakazi. Nataka niongee na wewe, kuna chanzo ambacho kimepelekea hayo. Kweli kabisa, mambo mengine yote unafanya vizuri, lakini kuna kitu ambacho hujakigundua kwenye maisha yako, ndicho kinachopelekea umaskini ulionao, ndicho kinachopelekea kushindwa kuendeleza familia yako, kuitumia vizuri faida ya biashara yako. Badala ya kutumia biashara yako vizuri, unajikuta unaenda kulipa madeni, na madeni yenyewe huelewi ulikopaje kopaje, yameingieje ingieje. Taka nizungumze na wewe. Wakristo wengi tunasali, tunaabudu kweli, tunatoa na sadaka. Wengine ni viongozi hata wa maombi, wengine ni waimba praise wazuri kabisa, lakini unaona kuna tatizo halijawahi kuondoka kwenye maisha yako. Unatamani kuoa mke mzuri, inashindikana kuoa mke mzuri. Unajikuta umeoa mwanamke ambaye ni vita mpaka leo inaongea na wewe. Unaishi na mwanamke watatu, wote hawa wengine umeachana nao. Mwingine unaishi na mwanamke wanne, wote hao umeachana nao. Mwingine unaolewa, unabebeshwa tu mimba, unafukuzwa, unaachika. Unabebeshwa mimba, unaachika. Umeolewa leo hii unaishi ni mahali pa sita hapo. Unajiuliza ni nini, unalia, umefunga na kuomba sana, ila chanzo ukijui.
Nataka nikwambie, shughulika na mizizi ya baba yako, shughulikia mizizi ya ukoo wenu, shughulikia mizizi ya familia yenu. Hicho ndicho kitu ambacho unapaswa kukijua. Nataka niongee na wewe mtakatifu wa Mungu. Nataka niongee na wewe. Biblia ilipomwita Gideon kwamba ni shujaa, ni shujaa kwa sababu alianza kupambana na madhabahu ya baba yake. Inamwita shujaa kwa sababu alijua chanzo cha Israeli kushindwa. Kuna madhabahu baba yake alishaichukuaga kwamba labda ingemsaidia kuendesha maisha, kuliendesha taifa, kulikomboa taifa, kulipigania taifa. Alianza hivyo. Kumbe Gideon anakuja kugundua kwa nini tunashindwa vita, kwa nini sisi tunatumikishwa, kwa nini sisi tunaonewa. Mungu akamwambia, shughulika na madhabahu alionayo baba yako, kaing'oe. Na wewe nataka nikwambie, ili utulie kwenye ndoa, shughulika na madhabahu ya mama yako, shughulika na madhabahu ya bibi yako, shughulika na madhabahu ya mjomba wako, ya shangazi yako, shughulika na madhabahu ya babu yako, shughulika na vyanzo vibaya vya baba yako. Ndio vinavyofanya maisha yasiende, ndio vinavyofanya mafanikio yasionekane. Unapambana kwa ukubwa, lakini unachokipata hakilingani na kupambana kwako. Haujanielewa vizuri. Nataka nikwambie, Mungu alishawahi kumwambia kwa kinywa cha Elia, alimwambia Ahabu, wewe una dhambi ya baba yako, una laana ya baba yako Ahabu pamoja na Yezebeli mke wako. Akasema, sasa nataka nikwambie, nitakomesha wewe mpaka kizazi chako chote. Hayo yalikuja kutimia. Alipita nabii Elisha, akaja mtu mmoja anaitwa Mfalme Jehu katika taifa la Israeli, alimchinja Yezebeli, anaangalia na macho. Baadaye kidogo akaja akachinja watoto 70 wa Ahabu, watoto 70 mpaka wajukuu, mpaka wajukuu waliuawa wote. Ndipo Israeli ikaenda kuwa salama, ikatulia. Ili familia yako iwe salama, angalia chanzo, angalia baba yako aliabuduje, aliishije maisha yake, ili biashara yako iwe salama, ikuletee mafanikio, ili magonjwa yasiwe sehemu kwenye maisha yako, yasikusumbue kwenye maisha yako. Chanzo, baba zako waliabudu nini? Waliamini vitu gani? Ni mganga gani walikuwa wanaabudu, wanaenda kujiungamanisha naye kama kuilinda sadaka, kuilinda familia? Sadaka zile walizokuwa wanatoa kule, hata kama wewe hukuwahi kutoa na huzijui, lakini zile ni sababu, kwa sababu baba yako alipokuwa anafanya ibada, wewe ulikuwa kwenye kiuno cha baba yako. Unashindwaje kunielewa? Wakati mama yako anafanya matambiko, wewe ulikuwa kwenye kizazi chake, wewe ulikuwa ni yai kipindi hicho, hujatoka. Kwa sababu hiyo ibada alizokuwa anazifanya baba yako na wewe ulikuwa unazifanya kwenye ulimwengu wa roho. Ibada alizokuwa anazifanya mama yako na wewe ulikuwa unazifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo unakuja kuzaliwa ukiwa tayari ulishakunywaga dawa alizokunywa mama yako, ulishashiriki ibada na sadaka. Sasa usiabudu kienyeji kienyeji, shughulikia chanzo, ushindi unakuja kwa jina la Yesu Kristo. Shughulikia tatizo, ushindi utatokea. Shughulikia mabaya aliyokuwa nayo mama yako, miungu aliyokuwa naiabudu mama yako na baba yako, utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Ni mimi mtumwa wako G7 Mwasomola. Nitakusaidia kwa undani zaidi. Nitafute kwa namba hii 0742 91 45 35. Mungu akubariki. Tutakutana panapo majaliwa. Amen.